So when we are teaching you this, tunajaribu kunawa mikono tukufundishe the other side of the gospel. Injili sio kula mkate. Kuna wakati Yesu alilisha watu 5,000 wanaume bila kuhesabu wamama na watoto. That's a very great number. Sijui ukijumlisha wote wangekuwa wapi, na kuna uwezekano, possibility ni kubwa ya kwamba wamama walikuwa wengi kuliko wanaume na watoto walikuwa wengi kuliko watu wo, kwa sababu mtu akienda injili anaenda na watoto wake wawili, watatu, mmoja and Jesus fed them na chakula ambacho samaki mbili na mikate tano. So Jesus was showing his power, his capability to accommodate people, to accommodate lives of men, kufanya maisha ya watu ya thrive bila kung'ang'ana, kufanya watu yani waishi maisha ya nywee. Lakini when they came in the next day, aliwaambia nini? Aliona kwanza wamebebana wote mpaka majirani, kwa sababu yeye alisikia sauti behind akiambiana, "Kujeni twende kwa yule ambaye anapeana mikate. Hey, jana tulikula bwana mikate na samaki, alitusetia high table, chakula ya VIP." Kwanza chakula yenye Yesu ametengeneza unafikia ni upishi aina gani? Upishi wa Yesu mwenyewe. Yaani yeye upishi wake inapita wale machefu wote wa hapa duniani. Chakula yake unaweza kataa. Hata kama umefast tunasema leta leta hiyo chakula. Bwana asifiwe sana. Si unasikia wakati alifanya pale Kana ile pombe Kana ya Galilii. Ati yule MC alipoonja ile pombe, ile divai, akaita mwenye harusi akamwambia, "Wewe sasa kwa nini umetufanya hivi? Unangoja watu washibe divai ambayo haina utamu, alafu unaleta ile tamu kabisa ya mwisho." Tunajua ati divai tamu kabisa huwa inaletwa mwanzo ya harusi, eh? Alafu ile imeongezwa maji kwa sababu sasa watu wamekuwa wengi, ndio inakuja mwisho. Lakini wewe sasa ile thick Bwana asifiwe sana, ndio sasa unaleta mwisho. Kwani kumeendaendaje? Because Jesus alikuwa hapo. So alisha 5000 men, five loaf of breads na three fish. So akaitana akasema, sasa hata sisi hata hatasikia injili, ni kukaa tu pale tungoja tu wakati wa kuserve ukifika, kujipanga na sahani kwa laini. Yesu akasoma their mind akasema, "Nyinyi hamkuja kusikiliza neno, mmekuja kwa sababu jana mlikula mika. Sasa hapa leo hakuna mkate. Yule wa kusikia neno asikie, yule mwenye hataki." Akawaambia hivyo.